Pigo kubwa ambalo limeweza kuwapata wasanii wa nyimbo hasa katika bara la Afrika kwa kupoteza mwenzao ambaye alikuwa anafahamika kwa jina la Radio. Aliweza kufariki kwa kile ambacho kinachosadikiwa kwamba ni ajali ambayo ilikwenda kumuumiza na kumwathiri katika maeneo ya kichwa. Lakini kama lile pigo limegusa sana wasanii wengi, tukimwangalia mtu kama Diamond Platnumz ambaye ni msanii mkubwa sana, naye aliguswa akaweza kutoa salamu zake pale za pole katika ukurasa wa Instagram ya kuandika ya kwamba rest in paradise legend. Ndio kitu ambacho Diamond aliweza kukiandika kuonyesha zile feelings na zile emotion nzito ambazo anazo katika moyo wake. Lakini pia vile vile msanii mkubwa Wizkid aliweza naye vile vile kuonyesha zile feelings ambazo alikuwa nazo ndani yake. Aliweza kuandika ya kwamba rest in paradise my brother Radio, speechless, love you forever star, nothing can be the same my superstar, live forever. Ndio kitu ambacho alichoweza pia kukiandika ndugu hapo hivi wa kuitwa Wizkid. Lakini vile vile pia wasanii wa kibongo bongo, mtu kama Dogo Janja pamoja na Vanessa Mdee, ikizingatiwa ya kwamba ndo wasanii ambao waliweza kufanya naye kolabo, vile vile pia nao waliweza kuonyesha zile hisia zao, kuongea sana kwa machungu katika kituo kimoja cha radio na kuelezea jinsi ambavyo walivyopokea msiba huu. Najua ni pigo kiukweli kabisa, inauma kwa kila mtu ambaye alikuwa anamfahamu na hata ambaye alikuwa hamfahamu, kwa sababu ni msanii ambaye ametangulia, lakini nadhani ya kwamba pengo lake kamwe halitozibika milele. Ameacha kitu ambacho tutakienzi kwa kusikiliza nyimbo zake tu kama vile tunamuona. Na ngoma ambayo kiukweli kabisa ambayo nikiisikia ilikuwa inakonga sana moyo wangu ni ile ngoma ambayo alifanya na Dogo Janja, ile remix ya Live My Life. Ni ngoma ambayo aliichangamsha na kuinogesha sana. Lakini pia Bread and Butter ni ngoma nyingine ambayo nikiisikia kama nakuwa namuona hivi Radio. Lakini pia Radio mpaka umauti unamkuta alikuwa tayari ameshafanya ngoma moja ya gospel akiwa anasema ya kwamba Bwana yu nami, ndo ngoma ambayo Radio aliweza kuifanya. Mimi nikasema ya kwamba kama limetukuta hivi, kwa sababu mwisho wa siku ni pengo limewagusa mashabiki, wanamuziki wenzake na wale wengi ambao wana mapenzi mema. Kama hatuwezi kupinga hivi kazi ya Mungu, kwa sababu mwisho wa siku kazi ya Mungu haina makosa. Nikasema ya kwamba mbele yetu nyuma yako, umetangulia nasi pia tutakuja. Nikaseme ukapumzike kwa amani brother, inna lillahi la inna lillahi rajiun. Nakutakia mapumziko mema brother, najua umetangulia, lakini pia sisi tuko nyuma yako. Usisahau kucomment, kulike, pia kusubscribe katika bonge moja la channel. Hapa namaanisha Danny Dee TV, ndio ile ile ya Tanzania ambayo inayozidi kutrend. Mimi naitwa African Ruben, lakini pia ukiniita Kenny the Conscious inakuwa poa. Nikasema imani nyingi sana kwako, I'm out.